Karibu mtazamaji wa Mbwana TV, kipindi hewani Ijumaa Makbul ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 4:30. Jina langu ni Mohamed Jamali. Kama unavyoniona leo nimetembelea katika chuo cha Ilala, Dar es Salaam School of Journalism, DSJ. Hapa nipo na jinsia ya kiume, huku nipo na jinsia ya kike, na tutapiga story kidogo kuhusiana na dini yetu. Nikianza na jinsia ya kiume kama ndugu dini yetu inavyosema, rijali kawamuna ala nisa. Basi nikianza na shehe wangu. Shehe, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sama Rashid.
Naam, Sama Rashidi. Ndugu yangu, hii kanzu leo kwa sababu ya fashion au ndo dini yetu inavyosema? Maana unajua vijana sasa hivi bwana, kanzu ni kama fashion. Wewe unasemaje?
Mimi kuvaa kanzu sivai kwa ajili ya fashion. Navaa kulingana na dini yangu inataka nini. Sawa.
Ah, sawa sawa.
Kwa
Sasa ningependa kujua ndugu yangu, wewe kanzu unavaa siku ya Ijumaa tu au unavaa siku nyingine?
Uvaaji wangu wa kanzu haitegemei kwamba ni Ijumaa tu. Siku zote navaa kanzu. Mfano, nilikuwa kwenye ruti zangu za kila siku. Naweza nikavaa Jumatano, sawa, Ijumaa, Jumatatu pia naweza kuvaa. Siku yote nitakayosema nivae kanzu nitavaa. Sivai kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba hii fashion leo kanzu siku ya biriani. Wao wengi wanasema Ijumaa siku ya biriani, kwamba Ustazi Ubwabwa leo ndo akavaa kanzu. Navaa kwa ajili
Lakini shehe wangu, Ijumaa utaipata leo?
Ijumaa inapatikana blaza, mialiko mingi sana.
Eh? Inapatikanaje sasa kati muda huu ndugu yangu? Muda huu wengine tushaswali ndugu yangu. Wewe umefanya mwasi sijakuona msikitini pale Ilala. Mara leo ni swali Ilala hapo Masjidi Mtakwa.
Unajua sometimes kuswali sawa, so naweza nikachelewa kwenda, lakini majukumu nao huwa yanabana. Mfano, nilikuwa na kazi ambazo nilikuwa namaliza hapo ilikuwa ni muhimu, sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe sawa, nikienda kuswali nitasema kwamba kuna kazi kwa nizuia, lakini haijanizuia kufika baada ya kumaliza kazi.
Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Nikihamia kwa jinsia ya kike hapa. Namuona dadangu kapendeza vizuri kabisa hapo baibui huku mtandio. Ningependa kumuuliza maswali machache dadangu. Wewe unavaa baibui kama fashion au ndo kwa sababu ndio dini yetu inavyotufundisha?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Aisha. Umeuliza?
Nimekuuliza kwamba baibui ni kama fashion au ni vazi ambalo unalivaa kila siku?
Amna baibui siwezi kusema kama ni kama fashion kwa sababu baibui sasa hivi inavaliwa na watu wengi hadi ambao sio Waislamu wanavaa. Ni moja ya mavazi ya heshima. Na sio kwamba navaa kwa sababu ya Ijumaa tu, kwamba Ijumaa imefika ndo mtu unavaa baibui. Ijumaa sio siku iliyoandaliwa special kwa kuvaa mabaibui. Unaweza ukavaa siku yoyote. Mimi kwa upande wangu baibui sivai siku ya Ijumaa tu, naweza nikaamua leo ni Alhamis navaa, inategemea tu mwenyewe nimeamua leo niamke nivae nguo ya aina gani na naenda sehemu gani.
Natumai leo umevaa nguo hii kwa sababu ya kwenda msikitini.
Yes.
Kweli kabisa dadangu, unaipata leo Ijumaa?
Ndiyo, yani Ijumaa sio naipata, nimeshaipata muda kwa sababu umeshafika huu. Lazima msikitini niwepo.
Na inshallah ndugu yangu, umetoka kuwasikiliza wanafunzi kutokea DSJ. Hapo kulikuwa na shehe wangu Sami, huku kulikuwa na ukhti Aisha. Na tuseme kwanza, usiache kuangalia TV yako Mbwana TV, kwa sababu inachofuatia sasa ni mawaidha kutoka kwa Sheikh Uthmani Maalim.
Subra, bila ya subra mtatimuana tu, wiki haifiki. Kila mmoja ajilazimishe kuwa mvumilivu na subra na mwenzake, ndiyo mtafika. Lakini ukisema mimi natafuta mke mwenye sifa hizi hizi, hanikeri hata kidogo, huyo hayupo, yuko peponi na hatujafika, hayupo. Sote tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo subra ikamate vizuri. Nguzo ya pili, ataghaful. Taghaful manake kujifanya kama hamnazo, kujifanya huoni. Ataghaful hii ni atajahul. Unajua kuna jahil na mutajahil, kuna mjinga na kule kuna yule anayejijingisha. Leo tutasema Kiswahili. Kuwa mjinga ni sifa mbaya. Aidhuka an takuna min aljahilin. Lakini tajahul sio sifa mbaya. Tajahul ndo taghaful. Yani don't be smart everything. Maanake nyumbani kila siku wewe uko smart kwamba mimi bwana mke wangu hanidanganyi hata siku moja bwana, mimi niko macho kweli kweli mimi. La takun dhakiyan fi kulli waqti, usiwe smart katika kila jambo. Mambo mengine jifungie macho kana kwamba huyaoni vile, ndio mnakwenda mtavuka salama. Laisa alghabiyu, msikilize huyu bedui alikuwa anasema maneno, laisa alghabiyu bisayyidi qaumi bal sayyidu qaumin man yataghaba.
Na mtazamaji.
Wa Mbwana TV, ni kusihi kwamba usiache kusubscribe channel yako ya Mbwana TV. Ulikuwa nami Mohamed Jamal katika kipindi chako cha Ijumaa Makbul, na leo nilikuwa hapa Ilala, Dar es Salaam School of Journalism. Inshallah tutakutana Ijumaa ijayo.